Mtazamaji wa Mambo Media, tunazunguka katika mitaa ya manispaa ya Tabora kuzungumza na vijana. Swali ni moja tu, unamsaidia vipi mpenzi wako akiwa kwenye hedhi? Sasa tuwasikilize vijana wanasemaje kuhusiana na swali hili. Unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Juma Yahaya Ramadhani Kamanya.
Mkazi?
Kazi yangu mimi dereva bajaji Tabora.
Mkazi wa?
Mkazi wa Tabora mjini manispaa.
Sawa, unamsaidia vipi mpenzi wako anapokuwa kwenye hedhi?
Kumsaidia mpenzi wangu anapokuwa katika siku zake za hatari ni kumvumilia na kuendelea kumpa mawili matatu kama mpenzi wako, matumaini ya kwamba yupo naye yeye mara zote. Na sio kumtenga.
Yapi hayo matumaini yapi?
Matumaini na kuwa naye karibu. Kama tu inavyokuwa akiwa siku zake za kawaida.
Akikuagiza pedi?
Namnunulia, nampelekea.
Dukani unafika unasemaje dukani?
Naagiza kama kawaida tu, kwa sababu hata mhudumu mwenyewe sana anajua sana mke ana mpenzi. Kwa hiyo hata ukimwambia kwamba anahitaji pedi anajua kabisa ana mtu wake, ana tarehe zake zimefika za hatari. Ndio.
Sawa. Yupo kijana mwingine hapa, unaitwa nani?
Naitwa Bilali Masigo.
Unamsaidia vipi mpenzi wako anapokuwa kwenye hedhi?
Ni kumjali tu katika yani mahitaji yake yote yanayostahili kuwa kutumia katika akiwa kwenye hizo siku za hatari za namna hiyo.
Kama yapi?
Kama pedi, sabuni lazima pia zihusike na mambo mengine yanayokuwa yanaendelea.
Mara ya mwisho kwenda kununua pedi dukani kwa ajili ya mpenzi wako ni lini?
Wiki tu iliyopita hapo. Sio mbali sana, ni wiki tu iliyopita.
Wiki iliyopita?
Ni wiki iliyoisha tu hapo.
Ulifika ukasemaje?
Kama kawaida sasa vitu havifichiki. Kusema labda vitu vile vinafichika hapana. Ni kutaja tu vile vile.
Kwa bei ya pedi unaijua?
Inajulikana, naijua. Bila shida.
Mwache. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Josephat.
Josephat nani?
Warioba.
Mkazi wa?
Mkazi wa Tabora.
Unamsaidia vipi mpenzi wako anapokuwa kwenye hedhi?
Mpenzi wangu akiwa tayari yuko kwenye siku zake ambayo mnaita hedhi, kuna vitu vingi ambavyo natakiwa kumfanyie. Kwa mfano kama kumnunulia pedi, sabuni na vitu vingine kadhalika.
Unampa ushauri gani akiwa kwenye hedhi?
Ushauri inategemeana na yeye yuko kwenye harakati gani.
Vijana wengi
pia kwenye hedhi anaumwa.
Vijana wengi mpenzi wake akiwa kwenye hedhi ni kama hamjali. Wewe ikoje?
Hapana, huyo atakuwa anafanya makosa kwa sababu kama ni mpenzi wako unatakiwa umjali. Umpe huduma ambayo inatakiwa.
Shukrani sana. Mambo vipi?
Safi, ni aje mkubwa?
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Mashauri Sefu Abdara, ni dereva wa bajaji stendi ya za Sikonge hapa Tabora.
Ndio. Unamsaidiaje mpenzi wako anapokuwa kwenye hedhi ama mtu wako wa karibu?
Cha kwanza huwa namtia moyo kwa sababu huwa wanajisikia vibaya sana wanapokuwa siku hizo. Cha kwanza huwa namtia moyo, mimi sina mpenzi kwanza na mke, ndio la kwanza. Huwa namtia moyo mke wangu, pia huwa namjali kwa anachokihitaji kama hizi pedi au vitu vingine, huwa nanunua mwenyewe kwa kumtia moyo na kumsupport pale ambapo anakwama.
Ukifika dukani unasemaje?
Nasema nataka pedi za mke wangu, nataka pedi, ananiagiza pedi kadhaa niletee kama tatu, mbili au tano, au nachukua dazani nzima napeleka ndani. Kikweli mara ya mwisho nimenunua dazani nzima kwa zimo ndani anatumia tu mke wangu.
Ukikuta watu pale dukani unaweza kusema kwa kujiamini naomba pedi?
Nasema yani sio tu pedi tu, paka chupi namnunulia mke wangu, kama nachukua chupi najaribishia na naona nachukua nampekea, kwa sababu nampekea mke wangu, hamna mtu anayeiona. Nachukua pale najaribu, naangalia hii ni saizi inayomtosha mke wangu, siogopi kwa sababu yeye ni mke wangu.
Hongera sana.
Asante kaka.
Sawa. Bado tunazungumza na vijana, kwa namna gani unamjali ama unamsaidia mpenzi wako anapokuwa kwenye hedhi? Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Omari Ali aka hapa kijiweni Muhenya.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Mwinyi, Tabora hii.
Unamsaidiaje mpenzi wako anapokuwa kwenye hedhi?
Namjali, namkea, kama kuosha vyombo nitamsaidia, kupika nitamsaidia. Yaani kifupi tu akiwa kwenye hedhi afanye kazi ngumu.
We. Kwani ndio hivyo? Yaani mtu akiwa kwenye hedhi afanye kazi?
Anatakiwa a relax. A relax pale anaumwa, unatakiwa umkee, anaumwa pale. Sasa unapokuwa unamfanyisha kazi ngumu, utamchosha.
Unawaambiaje vijana ambao mpenzi wake alikuwa kwenye hedhi ni kama sasa yani ni mbingu na ardhi, mmoja anakuwa huku mwingine anakuwa huku?
Waache hiyo tabia. Wale tumeombiwa sie, inabidi tuwalee kwa sababu watoka ubavuni kwetu.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Tunaongea pia na kijana mwingine, kijana wa kike, anatuambia kwa namna gani anamshirikisha mpenzi wake ama mume wake anapokuwa kwenye wewe ni una miaka mingapi?
Na miaka 45.
Ah, bado ni kijana wewe. Sawa. Anamshirikisha vipi mume wake ama mpenzi wake anapokuwa kwenye hedhi? Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Nasibu, ni dereva bajaji hapa Tabora.
Ndio, unapokuwa kwenye hedhi kwa namna gani unamshirikisha mtu wako wa karibu?
Namwambia tu bwana, mimi leo niko tarehe mbaya. Ndio hivyo. Yaani kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa. Kwa hiyo nikishamwambia hivyo ananielewa.
Anaweza kukusaidia vipi?
Kama hivyo anafanya matumizi nini, vitu vidogo vidogo kama hivyo vya kutumia ananipa nini?
Kuna ile kasumba kwamba mwanamke akiwa kwenye hedhi basi ni kama wanatengana na mpenzi wake. Hili likoje?
Hamna kitu kama hicho. Sasa hiyo haihusiani na kutengana. Haihusiani kabisa.
Unawaambiaje sasa wanawake wenzako?
Wasitengane na wapenzi wao. Ikifika mtu yuko siku zake ambayo ndio hiyo hedhi, mnalala kitanda kimoja, mnakumbatiana vizuri, hamna kinachoharibika.
Sawa, shukrani sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya vijana wa halmashauri ya manispaa ya Tabora kuhusu kwa namna gani wanawasaidia wapenzi wao wakiwa kwenye hedhi. Tumezungumza na vijana, lakini pia umepata nafasi ya kuwasikia hapa vizuri vijana wa kike na vijana wa kiume.